Ikiwa leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, ninayo furaha kukaribisha katika kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi. Jina langu naitwa Prince E, na asubuhi ya leo somo letu linasema uzima au mauti. Tuombe. Baba mwema, mbele yetu sisi kama wanadamu umetuwekea uchaguzi, tukiwa tunafaa kuchagua juu ya uzima au kupotea milele, kwa maana ya mauti ya milele. Umetupa Yesu Kristo kama kielelezo chetu kwenye maisha cha kuweza kumfuata na kuishi maisha manyoofu au matakatifu. Lakini pia yupo shetani ambaye anavuta wengi katika mwelekeo wa uasi. Tusaidie asubuhi hii ya leo kupitia maandiko yako ili tuweze kumchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, katika jina la Yesu, amen. Warumi 6 mstari wa 23 maandiko yanasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mungu aliye wa milele na mwenye hekima yote anauona mwisho tangu mwanzo, na katika kushughulika na maovu mipango yake ilikuwa mipana na yenye athari nyingi. Ilikuwa ni kusudi lake sio tu kuondoa uasi, bali kuonyesha kwa ulimwengu wote asili ya uasi. Itaonekana kwamba wote ambao wamewaacha kanuni za Mungu wamejiweka wenyewe katika upande wa shetani katika vita dhidi ya Kristo. Wakati mfalme wa ulimwengu atakapohukumiwa, pamoja na wote ambao wameungana naye watashirikiana naye maangamizi yake, na ulimwengu wote kama mashahidi kwa hukumu hiyo watatangaza, ni za haki na za kweli njia zako, ee mfalme wa mataifa. Kama tunavyosoma katika Ufunuo 15 mstari wa 3. Katika hukumu ya mwisho ya utekelezaji itaonekana kuwa hakuna sababu ya dhambi itakayokuwepo. Wakati hakimu wa ulimwengu wote atakapomuuliza shetani, kwa nini umeniasi na kuniibia mimi raia wa ufalme wangu? Mwasisi wa uovu hataweza kutoa kisingizio chochote. Kila mdomo utafungwa na majeshi yote ya uasi yatakuwa kimya. Ulimwengu wote utakuwa umekuwa shahidi kwa asili na matokeo ya dhambi. Na tamko la uangamivu wake ambalo hapo awali lingekuwa limeleta hofu kwa malaika na kumkosea Mungu heshima, sasa litasimika upendo wake na kuanzisha heshima yake mbele ya ulimwengu. Kamwe uovu hautaonekana tena. Neno la Mungu linasema, mateso hayatainuka mara ya pili katika Nahumu 1 mstari wa 9. Uumbaji uliojaribiwa na kuthibitishwa kamwe hautageuza utii wake tena kutoka kwake ambaye tabia yake imedhihirishwa mbele yao kikamilifu. Yeye ambaye anaichagua njia ya kuitii sheria ya Mungu anaamua hatima ya maisha yake ya baadaye. Anayepanda kwa mwili atavuna mshahara wa dhambi, hata uharibifu wa milele kinyume cha uzima wa milele. Kujisalimisha kwa Mungu na utii kwa sheria yake takatifu kunaleta matokeo ya hakika, na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Yohana 17 mstari wa 3. Ndio natuhitimishia somo letu hili la leo mpendwa. Huu ndo mwisho, na Mungu akubariki unapochagua kuendelea kutusikiliza JHOPE Media. Nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata mahubiri na masomo mbalimbali yanayoruka kila siku asubuhi, mchana na jioni. Uwe na siku njema. Ulikuwa nami Prince E. Mungu akubariki.